Leo mtazamaji, nimeingia katika eneo la Mombasa, Mombasa jijini Mombasa, haswa ukiangalia round, haswa nitakutembeza moja kwa moja na kurudisha nyuma kwa njia kutoka Nairobi moja kwa moja twaingia jiji la Mombasa, yani kaunti ya Mombasa. Kiswahili kitukuzwe, kutoka Kiswahili kilitoka ng'ambo kupitia Mombasa, basi ndio kikaingia katika kaunti nyingine. Nami bila shaka na kuonyesha moja kwa moja jinsi Mombasa inavyokaa. Warabuni wote wakaa katika maeneo ya Mombasa. Pia Naivas iko katika maeneo ya Mombasa, na tutatembea moja kwa moja kwa wale ambao mjaifika Mombasa. Pembe nne liko katikati mwa mji mwa Mombasa. Ukiangalia venye kimechengwa tofauti tofauti, huwezi linganisha na kaunti zingine. Hapa ni bandarini ambapo meli kadhaa zote huwa zinafanyika katika maeneo haya. Ukiangalia kwa umbali utaona mijengo tofauti tofauti, kwa juu utaona makorova kila mahali, utafikiria ni estate, lakini haswa mtazamaji, hapa ni Mombasa Live na kuelekeza moja kwa moja. Basi tunapita hapa kwa Diamond Platnumz, ofisi kubwa kubwa za makavana, seneta wote kwa ujumla. Tunaingia hati sokoni. Ukiangalia haswa hapa tunaingia bandarini, mahali ambapo watu ukitaka kuogelea basi utaona meli, watu wanavuka kutoka nyanja mbalimbali wakiingia. Hapa ni Mombasa Ocean. Ukiona watu wanavuka kutoka Likoni kuja mahali pengine ni kwa sababu ya biashara, basi haswa utafikiria ni gavana, maseneta, mapresident amewazili, lakini hapa ni bandarini. Haswa ni mtazamaji na kuonyesha vile Mombasa inakaa kwa umbali. Basi kizani tukaingia usiku, utafikiria ni mchana. Haswa utaona makorova kubwa kubwa ambazo siko katika maeneo haya, utafikiria ni City of Nairobi, lakini haswa hapa ni Mombasa. Ukitaka kutupata basi enda YouTube, andika jina Richard Masasabi, turn on notification, subscribe, like, comment and share. Tunakapotupa video zetu kwenye mtandao utakuwa mtu wa kwanza kupata video yetu, na karibu kwenye episode nyingine ifuatayo.